بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, inshallah tunaendelea na darsa yetu. Inshallah tunaendelea na darsa yetu ya al-khulud. Al-khulud fi an-nar. Al-khulud kama tulivyosema huko nyuma, tunatoka nayo sehemu ayati mbalimbali inaeleza kuhusu habari ya al-khulud. Jana tulikuwa na ushahidi wa aya ya Surat An-Nisa aya 14, waman yasi llaha wa rasulahu yata'adda hududahu yadkhulhu naran khalidan fiha wa lahu adhabun muhin, au sio? Na tukueleza hii ni ushahidi wa Qur'ani kwamba khalidan fiha wa lahu adhabun muhin, maana dadumu yoyote mwenye kumaasi Allah na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akavuka mipaka yale aliyowekewa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi matokeo yake yudkhilhu naran, atamuingiza Allah subhanahu wa ta'ala katika moto, khalidan fiha, anadumu milele ndani yake, walau adhabu muhin, na atapata adhabu ya udhalilifu mkubwa sana. Hii ni ushahidi kwamba mwenye kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala na kumaasi Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunao wengi sana wanamaasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini si mushriki. Sijui inafahamika, si mushriki. Watu wengi wanafanya muamala ya riba kama tulivyosoma huko nyuma, hata ushahidi katika aya ya riba vile vile ni ushahidi. Mtu na Muislamu anaweza kufanya muamalati ya riba, lakini si mushriki, kwa sababu ikiwa kile kitu hakukihalilisha, maanake tuelewe, tufahamu, Muislamu huyu akahalilisha kitu alichoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, hapa ndiyo lakini yeye hakuhalilisha. Naona kama hii riba ni haramu, zina ni haramu, wizi ni haramu, lakini yeye kaasi tu, basi bado anaitwa asi, lakini haitwi mushriki. Unafahamika. Lakini ikiwa kafa bila kutubu, ushahidi uko wazi kwamba ataishi milele katika moto. Na hii ni hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kutumia akili yako wewe ukaleta mambo mengine unaelewa wewe kwa sababu ya kufungua mlango wa maasi ukampa tamaa mtu atatoka moto. Hayapo. Leo inshallah, katika leo shahidi nyingine katika Surat An-Nisa aya 93, qauluhu ta'ala waman yaqtul mu'minan muta'ammidan fajazahu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban 'azima. Kuna ushiriki hapa? Waman yaqtul mu'minan, yoyote mwenye kumuua mu'min mutaammidan, kwa kusudi hasa, tukamuua mu'min kwa kusudi, fajazahu jahannam, basi malipo yake atatumbukizwa motoni, khalidan fiha, atadumu milele. Wa ghadiba Allahu alayhi, na Mwenyezi Mungu atamghadhibikia mtu huyu, wa la'anahu, na atampiga laana Allah subhanahu wa ta'ala, wa adda lahu adhaban adhima, na anamwandalia adhabu kubwa sana. Kuna ushiriki hapa? Mtu kamuua mu'min ni maasiya, lakini si shirki. Lakini tazama alivyoandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika mambo alimwandalia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba atamtia motoni milele, atamtia motoni milele, khalidan fiha. Halafu ghadiba Allahu alayhi, tamghadhibikia Allah subhanahu wa ta'ala, wa la'anahu, na atamlani, wa adda lahu adhaban adhima, akamwandalia adhabu kali kubwa kabisa. Wa wajhu alistidlal, njia hasa ya kupata ushahidi katika aya hii, anna Allah ta'ala tawaada fiha qatl almu'min, Mwenyezi Mungu kamwandalia mwenye kumuua mu'min, fima tawaadahu bi, katika miongoni alimwagania, bilkhulud fi nar, ni kudumu maisha katika moto. Alkhulud tushasoma huko nyuma, tusijitie tena shaka shaka. Khulud tumesha isoma. Maana alqatl kabiratun duna shirk, lakini kuua ni katika madhambi makubwa sana, lakini sio shirki. Kwa hiyo mtu asije akasema atakayeishi katika moto ni mushrikini tu peke yao, lakini mumin Muislamu akiwa ana imani yapo kidogo, hata dumu, atatolewa. Hakuna hii ushahidi huo. وقد حاول التخلص مما دل عليه هذا النص بضروب من التأويلات. Sheikh Abdullah, sogea kidogo. Hebu tuonane pengine swala, ukiona swala mtu inafahamika. Lakini wamehawil wale wanayesema kwamba mu'min au mtu aliyekuwa na imani ya Kiislamu kwamba hatadumu katika moto. Aya hii iko wazi. Sasa wanahawil, wanatafuta kila njia kinafahamu kujiokoa kwa kutafuta hoja, maana yake kutokana na nas ya aya hii. Na kila mahala tulisema, kila mahala wanahawil kujenga hoja. Shafahamu? Waqad hawala at-takhallus, wanafanya kila njia ili wajenge hoja mima dalla alayhi hadha an-nas, kwa dalili inayofahamisha nas ya aya, Maana nafsi ya aya iko wazi kabisa, lakini sasa wanatafuta njia ili wajenge nini? Akida yao. Bidhurubin min at-ta'wilat, kwa kuawil njia mbalimbali. Lakini hizi dalili wanazozitoa, ankara fiha ba'dhum ala ba'd, wengine wamekanusha hizi dalili au sikubali wenyewe kwa wenyewe. Walam yattafiqu fiha walam yattafiqu minha ala shay, wala hakuwafikiana kutokana na nasi ya aya hii, wenyewe kwa wenyewe wanakhtalifiana na hawakuwafikiana kabisa kwamba watapita njia moja. Qala al-Fakhr Razi ambaye mtaalamu wa tafsiri wa Qur'ani huyu, miongoni mwa watu wanaoitakidi kwamba mtu akiingia motoni atatoka. Na Fakhr Razi, wama adraka ma Fakhr Razi, alim allama wa dunia, si mchezo, lakini anaatakidi yeye ya kwamba mtu akiingia motoni atatolewa baada ya muda. Akasema hivi Fakhr Razi: wa za'ama al-Wahidi anna al-ashab salaku fi al-jawab an hadhihi al-aya turuqan kathira. Fakhr Razi huyu anamlaumu al-Wahidi. Wahidi ni miongoni mwa maulama wakubwa vile vile. Sasa al-Fakhr Razi anamlaumu huyu al-Wahidi, anamlaumu vipi? Anna al-ashab, kwamba wenzetu, salaku fi al-jawab, walipita njia, an hadhihi al-aya, kujibu aya hii, turuqan kathira, njia nyingi. Maanake al-Wahidi yeye kapita, asema wenzetu walipita njia nyingi ya kupita kwenye aya hii, lakini kalaumiwa na Fakhr Razi. Ina maana wenyewe kwa wenyewe. Nasema qala, akasema, anasema nani? Fakhr Razi, wa ana la artadhi shay'an minha, mimi sikubali hata hoja moja katika mambo haya. Haya alitoa Al-Wahidi hizi ya kwamba yeye ana njia nyingi ya kupita, unafahamu. Mimi sizikubali hizo, hazingii katika lianna allati dhakaruha, kwamba haya walioitaja zote imma takhsis wa imma muaradha wa imma idmar, yote hizi katika njia hizi zilizopita hizi zote mimi sizikubali. Wallafdh la yadullu ala shay'in min dhalik, na tamshi hasa hizi hoja walizozijenga na mfumo wa aya ni kitu mbali mbali, mimi si sikubali.
Naam.
Qala, akasema huyu Al-Fakhr Razi, walladhi ya'tamidhu wajhan, ambaye mi kitu ninachotegemea katika masala hii ni njia mbili. Al-awwal ijma' al-mufassirin ala anna al-aya nazalat fi kafir qatl fi kafirin qatala mu'min thumma dhakara tilka alqissa. Asema wamekubaliana wafasiri wa Quran ala anna alaya, kwamba hii aya hii nazalat fi kafir, imeteremka kuhusu habari ya kafir kumuua mu'min.
Naam.
Yafahamu? Kisha thumma dhakara tilka alqissa, akataja kisa hichi nani? Wathani, maanake hoja naijenga ni kwa njia hii, lakini hasa ukitazama mfumo wa aya hakuna njia nyingine isipokuwa njia mbili hizi. Wathani anna qawlahu fajazauhu jahannam, ya pili kwamba aliposema Allah subhanahu wa ta'ala fajazauhu jahannam, maanahu listiqbal ay annahu sayajzi bi jahannam, kwamba listiqbal ni atalipa kulipa kuingizwa motoni. Wa hadha wa'id, na hii ndiyo agano ya Allah. Sheikh Rashid uko makini. Wa hadha wa'id, na hii agano ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala, akasema wa khalfu alwa'id karam, na kukhalifu ile waidi ni karama. Wa indana annahu yajuz, kwetu hii inafaa an yakhlifa Allahu wa'id almu'minin, Allah subhanahu wa ta'ala ile waidi yake kwa upande wa mu'minin inawezekana kuikhalif akaleta aina nyingine. Njia mbili, lakini njia nyingine hizo alizopita alwahidi zote hazikubali, na hizi zote vile vile haina. Allah la yakhlifu Allah wa'da. Hizi yote ni kitu ambayo cha hoja hizi unaacha nas, unatumia akili. Kwa hivyo shekhe, usijikajaribu watu hawa madhhabi ya Ibadhi, usijaribu kuichokoza hata kidogo, usijaribu kabisa, ni kwa sababu mambo yanaharibika tu, lakini fahadha hasil kalamihi alladhi zama annahu khairun mimma qalahu ghayruhu. Fahadha hasil kalami, haya ndiyo maneno aliyokuwa anaizungumzia nani? Fakhr Razi, alladhi zama annahu khairun mimma qalahu ghayruhu, ni bora kuliko aliyozungumza mtu mwingine. Hii njia mbili hizi ni bora, ni khair zaidi njia namna, lakini ukitazama zote hizi, Sheikh Abdallah upo?
Si bora alladhi zama, kuna neno alladhi zama
Si upinzani kati yao. Huyu sasa anajibiwa na wataalamu, ushafahamu, mtungaji wa kitabu fahadha hasil kalami anaeleza hii ndiyo inayopatikana wazi katika maneno ya Fakhr Razi
alladhi zama,
ambayo huyu zama kazua, huyu Fakhr Razi kazua Unafahamu annahu khairun, kwamba haya hoja aliyojenga mambo mawili haya ni bora mimma qalahu ghairuhu, kuliko aliyozungumza mtu mwingine au watu wengine. Alwahidi na wanaofuata alwahidi, zile hoja zile hakuzikubali, lakini yeye anaona ni hii. Na mtu huyu si mtu wa kawaida, lakini sasa alipita njia hii ajenga ile hoja aqida, ajenga ile aqida ile. Jamaa, tukae tufikiri na tuwaze mambo kama haya, mapambano ya maulamaa, tusije kawadharau maulamaa hawa waliosema hivi na wengine, au wenyewe tuachie wenyewe wapambane. Sisi wadogo sana, sisi tulete umoja kati yetu, na sijui inafahamika hao maulamaa waliosema hivyo, huyu kazua, huyu hawakubaliani, huyu ni sisi. Haja yetu hasa tuheshimiane, kila mmoja mheshimu mwenzake. Wakati tulionayo sasa hivi kwa Uislamu si wakati wa kuvutana. Sisi pahali petu tusome, tuwafuatilie maulama wetu, hao wote maulama wetu vile vile. Fakhru Razi maulama wetu, Alwahidini maulama wetu, ikiwa Sunni wote maulama wetu, maibadhi wote maulama wetu. Sisi pahala petu kuwafuatilia, na wale ni binadamu, si mitume.
Naam.
Unafahamu? Sio pahala petu sisi wadogo kuwafuatilia wapi palipokuwa na hoja pa kufuata, sio kufushana na
Naam.
au sio bwana?
Naam.
Hata tukimwona mtu kunafahamu, sisi hatukumila, hatukukubaliana kwa ilani, hatukubaliani naye, lakini tusimsute tena ikawa yule laiti kama yuko hai leo akalemewa kwa hoja, ende ng'oka toka huko, mshafahamu. Sasa yote amruhum ala Allah, wama madha anka walau bisaa fatrukhu falaysa albahthu minhu taa. Kile kilichokupita kwa saa moja iache, wewe tazama lako lililokuwa wapi pa kushika. Sio umuona huyu shekhe ni katika madhhabi yangu na unamwona hoja zake ni dhaifu, wewe kawa una taasub unashika pale pale, utakwenda kusema nini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ikikulemea hoja ukiulizwa utasema nini? Nini utajibu? Kwa ufupi, tuungane kwa kuheshimu maulama wetu wote. Huyu hoja zake hatuzikubali na tunaiona ni dhaifu, lakini tumuombee Allah Subhanahu wa Ta'ala amsamehe, kwa sababu hakukusudia kupotea au kupotesha watu. Unafahamu, hakusudia hiyo. Nafahamika vizuri ya? Sisi tutazama letu wakati tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kana ya'malun. وبعدما أورد الفخر Hadha alkalam, baada ya kuzungumza al-Imam al-Fakhr maneno haya, akhadha yanqudhuhu ma urifa anhu min at-ta'assub bilqawli bikhuruj ahli al-kabair min an-nar. Ajenga hoja yake, tunasikia, unafahamu au sio? Unafahamika vizuri. Ma urifa anhu at-ta'assub bilqawli bikhuruj ahli al-kabair min an-nar. Hii ni njia ya tuasub ya kukubali kwamba akiingia motoni mtu anatoka, akarejea hoja kama hivi Qur'an, ayati huko tulivyosoma ziko wazi kabisa, unafahamu. Halafu unatafuta unajenga hoja ya taasub ya unarejea kwenye akida ya kwamba mtu akiingia motoni anatoka, halafu anaingizwa peponi. Hakuna shekhe aya hata moja katika Qur'ani mfumo huu, isipokuwa unataalaq na tawilat, tawil na tawil kama hivyo tulivyo soma, unataalaq na hoja zilizokuwa kwa kutumia akili. Sasa huyu mtu aliyopita, maana yake kwa kufata nas hasa ilivyo katika Qur'an, waqalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, wazi ndio aya ya kwanza kabisa sisi tulitaja katika hoja yetu. Halafu hizi furuu zote ayati za Qur'ani inaipa nguvu ile ambayo ilikuwa waqalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda qul attakhadhtum 'inda Allahi 'ahdan falam yukhlif Allahu 'ahda am taquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu faulaika ashabun nari hum fiha khalidun walladhina amanu wa amilu salihati ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. Laiti kama tutasimama kwenye aya hii tosha hoja. Lakini sasa kuna ayati nyingi za Qur'ani wanaitia tawili, kuna fahamu, lakini hizi ayati zote za Qur'ani hazikungani. Yote utakuta hii Qur'ani inakimbilia kwenye ile katika sura al-Baqara yote. وهذا هو نص كلامي. التعصب يخرج أهل النار من الكبائر، وهذا نص كلامي. أما الوجه الأول فضعيف، وذلك أنه ثبت في أصول الفقه أن العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب، فإذا ثبت أن اللفظ دال على الاستغراق حاصل فنزوله في حق الكفار لا يقدح في ذلك العموم، فيسقط هذا بالكلية. ثم نقول كما أن عموم اللفظ يقتضي كونه عاما في كل قاتل موصوف بالصفة المذكورة، فكذا ها هنا وجه آخر يمنع من تخصيص هذه الآية بالكافر وبيانه من وجوه. Ama njia ya kupitia kwamba hii aya inakuja kwamba kafir kumua mu'min, Unafahamu? Aya ikuja hii aya hivyo, tuitazame vizuri hii aya. Muuaji yoyote, ikiwa mumin na ikiwa kafir, ni muuaji tu. Sheikh Rashid, haikuhusisha aya kwamba muuaji ni kafir anayouliwa ni mumin. Hakuna hiyo Sheikh.
ومن
Hapa hakuna. Tutazama hii aya vizuri. Waman yaqtul mu'mina mutaammidan, yoyote mwenye kumua mu'min mutaammid. Sijui laiti kama hukumu hii muuaji yenyewe ni kafir, inabainisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hapa waman, yoyote yaqtul mu'minan mutaammidan, muwa mu'min kusudi kusudi, fajazahu jahannam. Hakuna hapa mambo ya sifa ya kwamba huyu ni kafira. Muuaji yoyote, hata ikiwa Muislam yeye anasema khalafa akamua Muislamu mwenzake au mu'min akamua mu'min mwenzake, ndio itakuwa hakuna hukumu inaingia akilini mpaka kafira muua Muislamu ndio hukumu ito. Sisi hatutaki kutoa lawama sana kwa walaumu maulama kama hawa, lazima sisi tuwaheshimu, au sio? Tuwaheshimu. Na haya sisi tusende taje isipokuwa kwa sababu upande huku wanadhulumiwa kwa wakati wetu. Ama laiti kama wanajitokeza hawa maulama hawa waliopita njia hii na kujenga akida hiyo, unafahamu, tunao sasa hivi, wasenda weze kuwadhulumu Waislamu wenzao wao, akawaambia haifai, watu hawa ni makafir, watu hawa ni haifai kuwafuata katika sala nini. Mambo kama haya yanajitokeza kwa watu wa kawaida. Sisi tunawafahamisha hawa watu wa kawaida waliokuwa wana upotovu huo, unafahamu, bora wajifikirie sana na warudi kwenye msimamo wao huo, kwa sababu watapata hasara kubwa. Inafahamika. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema dinu nasiha, dini hasa mfumo wa dini ni nini? Ni nasaha, kumpa mwenzako nasaha, kumfahamisha arudi mahala alipopotea, arudi mahala pa usawa. Ni kwa sababu hii aya kusema kweli kwamba utafasiri kwamba hii aya inaeleza kafir akimua mu'min ndiyo jahannam kwa kudumu maisha. Kana aya haikutaja hayo kwa njia gani? Al-awwal annahu ta'ala amara al-mu'minina بالمجاهدة مع الكفار، ثم علمهم ما يحتاجون إليه عند اشتغالهم بالجهاد. Wewe utasema njia namna hii, ujue hakika kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kawaamrisha Waislamu muuminin, wamefundishwa na wameelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala wakati wanapofanya jihadi na makufari, Kuna nidhamu hati, sio uende tu kazi yako uue kwa sababu ni kafir, au upige tu mabomu, au gusha majumba, uue watoto, wanawake, madhaifu, watu wa ibada nani. Hakuna hii katika Uislamu, hakuna hayo. Wamefunzwa, kuna nidhamu maalum. Wakati kitokee vita kati ya makafir na Uislamu, kuna nidhamu. Fabtadaa biqawlihi, akaanza Allah subhanahu wa ta'ala namna ya kuwafundisha muumini katika jihad. Wama kana limuminin an yaqtula mu'minan illa khata'a, haiwezekani kabisa mu'min kumuua mu'min mwenzake illa khata'an, illa kwa njia ya makosa. Ya makosa ni masala nyingine, kwa kukosea ni masala nyingine,
Sio makusudi.
Si makusudi. Tokea mtu kwenye nyumba ya ghurfa akaa babaki, ikamjia nini kizunguzungu hivi, akaanguka, akaja akamwangukia muumini mwenzake akafa, hiyo ile akapona. Vipi?
Kusudia. Hakukusudia.
Hakusudia. Au tuseme mfano hivyo hivyo, pita njiani na kwenda kaja wakagongana na mwenzake njia ya usalama, au kamgonga kwa gari, unafahamu, kaja katokea muumini kakata ghafla pap ghafla, na yule hana njia yote ya kufanya, wala mwendo wenyewe si ya speed, na mengine mengi sana. Mtu anakwenda kuinda, unakusudia kuinda porini, halal kuinda au si haram au si halal? Halal. Toa risasi pale, kuna fahamu nakusudia mnyama, kumbe kuna mtu kule mbele, risasi ikapiga ile nyama ikatoka ikampiga na mtu mwingine kule, hakusudia, haja kafa. Lakini kusudia hasa, waman yaqtul mu'minan mutaammidan, yoyote mwenye kumuua mu'min kusudi hasa. Na huku inasema wama kana limuminin an yaktula mu'minan illa khata'a, haiwezekani kabisa mu'min kumuua mu'min isipokuwa kwa njia makosa. Basi hapa katli hiyo unafahamu, mtu yoyote mwenye kumuua mu'min anafahamu kusudi na hakuwahi kutubu, maanake makosa tu, ayati nyingi zilitoje kuhusu habari ya makosa, au sio? Sasa inakuja kwa njia ya makosa ya kuua. Fadhakara fi hadhihi alaya, akataja katika aya hii na kuhusu habari ya nini ya mtu kumuua mu'min khata, hawawi. Ama yule mutaammidan anafanya nini? Anauawa.
Hapa imetajwa sharia hawawi, lakini anaachiliwa bure? Haachiliwi bure, lazima watafidia kafara. Sasa wewe utaipeleka moja kwa moja kwamba hii aya ili uokoe akida yako unayoitakidi, uokoe, unaawil aya Qur'ani, sivyo malengo ya aya, nas ile unaihamisha, unaiokoa akida yako, unaacha ile aya jinsi tangu mwanzo, qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, mpaka hizi ayati zingine katika ayat riba, unafahamu, ayat al-qatl, ayat al-maasi, zote hizo ukitizama msingi mkubwa katika surati al-Baqara, hizi zote ayati zinasaidia nini? Aya ya iliyomo katika surati al-Baqara, qala lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, au sio? Na katika surati Ali Imran vile vile. Nakumbuka ile aya katika surati Ali Imran, dhalika biannahum qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Hii aya utapeleka kama kuna kutoka hapa ndani ya utatoka hapa halafu ungizwe peponi. Hii kwa wapi aya hii? Na halafu ukitazama mfumo wa Qur'an katika sema annahu ta'ala ba'da hadhihi al-aya sema ya ayuha alladhina amanu idha darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaykum as-salama lasta mu'mina. Nidham Allah subhanahu wa ta'ala kawapangia muuminin wakati wakienda kwenye jihad. Fikiri wakati inafika, lakini hapa Allah subhanahu wa ta'ala katika nidhamu anawaambia ya ayuha alladhina amanu idha darabtum fi sabili idha darabtum fi sabilillahi, mkenda sehemu ya jihadi kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fatabayyan akili
Fafanue muovu na
ha wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'mina, usikasema mtu akikupeni salamu na ishara na dalili ya Uislamu aina yoyote, lasta mu'mina, wewe ukaanza kumshambulia na kumtandika na hapana.
mtandikia
Nidhamu umewekewa katika jihad, kuna nidhamu. Sikiliza, funguo internet na hao hao walioriti, nenda Falastini usikilize habari zao na Gaza. Waislamu wakiwakamata Wayahudi wanawafanya nini, na Mayahudi wakikamata Waislamu wanafanya nini? Wale ni Waislamu, hawezi kuvuka mpaka, Wana nidhamu na wanakatazwa kwa tisa, kwa dhalilisha, kwa wanakatazwa. Kwa hivyo akitoka pale, mara chungu mzima tunaona katika internet jinsi sifa wanavyosifu, mpaka inafika ile sifa wakiwasifu na wale wenzi wao wanawaadhibu, kwa sababu wao hawana nidhamu katika vita, hawana nidhamu. Waislamu wana nidhamu. Sifika vizuri, ushafahamu. Nafikiri wakati imefika. Hakika ya ayuha alladhina amanu idha darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'mina. Wa ajma'a almufassirun, mufasiri wote wa Qur'an wamekubaliana ala anna hadhihi alayat, hii aya inma nazalat fi haqqi jama'atin min almuslimin, imeteremka kwa ajili ya kuwafundisha kikundi ya Waislamu wakati wakienda kwenye vita. Laqaw qauman faaslamu faqataluhum. Wakati ule zamani katika vita kuna harakati za vita vile, wakaona watu wengine wanafahamu wamekhiri Uislamu, lakini kutokana katika vita wali ikaja aya ikawakataza msifanye hivyo. Mtu akishatamka usiende tena ukasema huyu katamka kwa ajili ya kujihami au nini na nini. La, hapana, hii mambo hii ni siri. Mtu akishatamka kwamba yeye ni Muislamu na akastaslim na nini, msiendelea tena. Hii nidhamu, wanafunzwa. Wazamu wakajenga hoja wale Waislamu annahum aslamu min alkhawf, kwa sababu wameslimu kwa ajili wana hofu tu. Msiende huko, kataza Allah subhanahu, msifanye hivyo, msilete fikira hii. Mtu kaslimu kaslimu tu, mtu kajisalimu kajisalimu tu, msiende mtu kajisalimu halafu uje umletee madhara umuue, kwa sababu huyu ni kwa ajili ya kuogopa tu, lakini bado ana hii umeingia katika moyo wake we, hata kwa hukumu hiyo. فهذه الآية وردت في نهي المؤمنين عن قتل الذين يظهرون الإيمان. Hii aya imeteremka kwa kukatazwa Waislamu, unafahamu, kuwaua watu ambao udhahiri wao wa imani, udhahiri wao maana kuna ruhusa kumua, kuna nidhamu. Inshallah naona tufike hapa.